I want to speak about decision making. Decision making is very, very important because your decisions determines your destiny. Your destiny totally relies on the decisions you make in your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is decision making that separates the boys from the men. Have you ever seen the decisions that boys make? Umeshawahi kuona vijana wakisema sasa tunaenda kujenga nyumba ya ghorofa na wanajenga na misogoro ya mahindi? Haleluya. Haina gharama, haina chochote, wanajenga inaanguka. Lakini wanaume wakisema watajenga, decision yao inaonekana tofauti. Kuna kuja maroli inamwaga mawe pale. Hallelujah. Your decision is going to separate you from the boys na ikufanye a man or a woman. Your destiny is determined by the decisions you make. Praise the name of the living God. If you make the wrong decisions in your life, you are going to amount to nothing. And if there is a time we can make decisions and resolutions in our lives, it is in the beginning of the year. We are going to read in the book of 1 Kings, chapter 12. Jeroboam thought to himself, "The kingdom will now likely revert to the house of David. If these people go up to offer sacrifices at the temple of the Lord in Jerusalem, they will again give their allegiance to their Lord, Rehoboam, king of Judah. They will kill me and return me to King Rehoboam." After seeking advice, the king made two golden calves. He said to the people, "It is too much for you to go up to Jerusalem. Here are your gods, O Israel, who brought you out of Egypt." One he set up in Bethel and the other in Dan. And this thing became a sin. The people went even as far as Dan to worship the one there. Jeroboam built shrines on high places and appointed priests from all sorts of people, even though they were not Levites. Then we go to chapter 13, verse 1. The Bible says, "By the word of the Lord, a man of God came from Judah to Bethel. As Jeroboam was standing by the altar to make an offering, he cried out against the altar by the word of the Lord, 'O altar, altar, this is what the Lord says. A son named Josiah will be born to the house of David. On you he will sacrifice the priests of the high places who now make offerings here, and human bones will be burned on you.' That same day the man of God gave a sign. This is a sign the Lord has declared. The altar will be split apart, and the ashes on it will be poured out." Praise the name of the living God. Mahali hapa ambapo tunasoma, we are seeing Jeroboam making the wrong decisions in his kingship. And these wrong decisions, they costed him the kingship, and also he made many lives to suffer. He affected the destiny of a nation. And so decision making is very, very important. The decision you make can cost you your destiny. If we only knew the weight that concerns decision making, we would be very careful when we are making decision in our lives. Today there are many people who are regretting because of a decision they made in their life. And there is nothing you can do about it, because every decision you make, it is a seed. Na mbegu ikikua itoe matunda, lazima utakula matunda yake. Na Mungu anasema sitadhihakiwa, kile mtu amepanda hicho ndicho atavuna. A decision is like a seed. Na decision ukiipanda, Kuna wakati huwa unafika inatoa matunda yake. Hallelujah. There are decision you make na hakuna mtu anajua kile umeamua. Hakuna mtu anajua, hata wazazi pengine hawajui, hata marafiki hawajui. Umefanya katika siri, lakini decision huwa inaleta matunda kwa wazi, yakiwa mabaya, yakiwa mazuri. Bwana apewe sifa sana. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jeroboam, walikuwa wako na mvutano na Rehoboam kwa sababu Mungu ameamua taifa la Israeli liwe na viongozi wawili. Lakini Jeroboam, wakati Mungu alimfanya kuwa mfalme, akatafuta ushauri, na kwa sababu upande wa Rehoboam ndio Jerusalemu ilikuwa, na ndio mahali watu walikuwa wamezoea kwenda kuabudu, ndio kulikuwa na madhabahu ya Bwana. So wakati huyu Jeroboam aliweza kuwa mfalme, akaona ya kwamba nikikubali watu waende Jerusalem, basi watachukuliwa na Rehoboam mfalme wa Juda, watakuja wataniua, wachukue ufalme wote. Na usisahau ukisoma hiyo kitabu chapter 11 verse 38, already alikuwa ametabiriwa na nabii alikuwa anaitwa Ahija ya kwamba atafanyika mfalme kwa neno la Bwana. Akakosa kuamini neno la Bwana, akatafuta ushauri. Wakati alitafuta ushauri, wale waliomshauri wakamwambia, tengeneza madhabahu mengine. Hallelujah. Verse 23 says, after seeking advice, the king made two golden calves. Akatengeneza ng'ombe wa dhahabu na akaambia watu, hawa ndio miungu waliowatoa Israeli, muabudu. Akatengeneza miungu wa ng'ombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na confidence juu ya Mungu aliyekuwa amemfanya mfalme juu ya Israeli. And he made the wrong decisions. Mpaka wakati moja Mungu akatuma nabii wake aende akatabirie madhabahu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alitabiria yale madhabahu, ishara ilikuwa yalipasuka mara mbili. Na unabii ulikuwa unasema madhabahu haya umejenga itafanya hata watoto watolewe makafara pale juu. Wakati unaamua kwenda kwa mganga, unaleta shida katika jamii yako. Wakati unaamua kwenda kuabudu shetani, kutoa makafara, that decision ni vizuri kuifikiria. Unapoamua kufanya usherati, kufanya uzinzi, that decision unaweza kuifanya kwa siri. Daudi wakati alipoona Bathsheba na akamtamani, hakuna mtu alikuwa anajua, na akadecide atalala na yeye. Hakuna mtu alikuwa anajua, lakini kuna wakati Israeli nzima ilitazama. Wakati Absalom alikuwa analala na wake wote wa Daudi juu ya palace. Jambo hili lilifanyika kwa sababu gani? Kuna mbegu iliyopandwa. Kuna mtu aliamua jambo na ule uamuzi ukawa ni mbegu. Nimekuja nikwambia kwamba watu wengi huharibiwa na mbegu za mambo wameamua kufanya. Na wengi wanaharibu hata jamii zao. Wengine huharibu hata miji. Wengine huharibu hata taifa. Taifa linaharibiwa kwa sababu kuna mtu, kwa sababu ya tamaa yake ameamua atafanya jambo fulani. Every decision you make, it determines your destiny. Sometimes decisions determine the destiny of a family, the destiny of a city, the destiny of a nation. Inakuwa imefunganishwa na ile decision ambayo mtu atakayeifanya. Ningetaka tuone mambo matatu yanayohusu decision making, hata kulingana na kitabu ambacho tumesoma. Jambo la kwanza, when you are making decision, believe in yourself. Why should I believe in myself? Because God believes in you. Hallelujah. The problem is that King Jeroboam did not believe in himself. He did not believe that he is a king. Alianza kujitengenezea njia zingine ndio aweze kubaki kuwa mfalme.
Kujiamini. Come out of grasshopper mentality ambayo ilizuilia wana wa Israeli waingie katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, because they had a grasshopper mentality. Hawakujiamini wanapoamini Mungu wa mbinguni. We make wrong decisions because we don't believe in ourselves. Praise the name of the living God. Do you know why some ladies give in to sexual immorality? Because they don't believe in themselves. They don't believe that without bribing the opposite sex, they will be married. Hallelujah. Na wengi wameachwa na watoto. Wengi wameachwa kwa kudanganywa na kutumiwa vibaya. Because you don't believe in yourself. When you believe in yourself, you don't have to bribe anybody to marry you. You don't have to bribe anybody to give you a job. Because when you bribe to get a job, then you enter that job through the wrong door. And there is a loophole of the enemy in that job. Unafanya kazi ambayo haikusaidii kwa sababu ulipopata kazi hata shetani alipata mlango. Believe in yourself, I'll get a job without bribing. I'll get married without compromising. Praise the name of the living God. When you believe in yourself, hallelujah, it is a head start to your destiny and to the decisions you are going to make. Sometimes we are dormant. We don't make any decision because we don't believe in ourselves. Hata saa hizi nikiongea juu ya decision making and making resolution, kuna watu wanajisikia kwamba mimi maisha yangu imekwisha. I cannot make it. You don't believe in yourself, and so you don't need to make any decision. Number one, when you believe in yourself, you are going to make the right decisions. People who don't believe in themselves. Hallelujah. I am saying believing in yourself as you believe in God. Because God believes in you. Hallelujah. Unajua Mungu anakuamini sana. Kwa sababu hakuna mtu, hata yale makampuni huwa yanatengeneza gari, hayawezi kutengeneza gari na wanakupatia shaka. Hiyo gari muangalie sana, inaweza kuangusha. Hauwezi kutengeneza kitu na hauna confidence naye. Mungu ako na confidence na wewe. Ako na confidence ya kwamba you can make it in this life. I am customized for this generation. Kwa sababu ni Mungu aliamua nitazaliwa lini na nitazaliwa wapi. Siku ile utawacha kuwekelea shida zako watu wengine, utafaulu. Isipokuwa ni huyo mzee, isipokuwa ni mama hakunisomesha. Wacha kuwekelea watu shida zako. Believe in yourself na utangaze ya kwamba I will make it anyway. Hata kama waliniwacha, hata kama walinidanganya, hata kama walininyang'anya, I will make it anyway. I believe in myself. Praise the name. Hata kama ulinyang'anywa shamba, believe in yourself. There are people who cannot make it because until now you are blaming other people because of what you are going through. Stop blaming other people. Believe in yourself. Hallelujah. And the minute you start getting confidence, huh? Unajua Israeli walikufia jangwani kwa sababu they did not have confidence. Waliangalia kuta, wakaangalia majitu, hawakuwa na confidence. Believe in yourself. Praise the name of the living God. I have come to tell you, fear not. And when you are not full of fear, you can make the right decisions. People make the wrong decision because of fear. People make the wrong decision because of bad report. Unapokea ripoti zingine zinakushusha, unakata tamaa. We are not going to give up. We are making the right decision. Why? We believe in ourselves because we believe in a mighty God. We gonna make it. We are marching forward to the peak of our destiny in the name of Jesus. Wacha hiyo mambo ya kusema unajua kama ningesoma. Kuna watu hawajasoma na wanafaulu. Jiamini na masomo ya standard 3. Praise the name of the living God. Na useme ya kwamba I'm going to face life. Wacha kusema unajua mimi ni single mother. Kuna single mother wa watoto 6 na wote wako ng'ambo. Na yeye ni single mother, amewasomesha wote, wamefika university. Kwa sababu gani? Alijiamini. Alisema hata kama mzee ameenda, mzee sio Mungu. Praise the name of the living God. Bado nitafaulu, bado nitaendelea na maisha, bado nitafurahia maisha, Kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni, na huyo Mungu ananiambia kwamba I am fearfully, I am wonderfully made. Huyo Mungu ananiambia kwamba I will not be the tail, I will be the head. Praise the name of the living God. Huyo Mungu ameniambia kwamba there is no divination, there is no sorcery against Jacob. Mimi sio wa kulaaniwa, mimi sio wa kugangwa. Kwa sababu gani? I have the creator of heaven and earth on my side. I will overcome every power of the enemy because I serve a mighty God. Number two, commitment to your decision. Commitment. When you make a decision, be committed to that decision. It may not work the first day. It may not work the first year. It may not work the second year. But be committed to your decision. Praise the name of the living God. Commitment. Kuna kijana moja, he was 10 years old. Alikuwa anauza penseli. Door to door. 10 years. Naulizwa ni nini? Nauza pencils. Ananunuliwa bili. Anaenda kwingine, anauza pencils. Nyumba moja akaenda. Nyumba wakawa na confidence ya kumuuliza, why all this trouble ya kuuza penseli kila mahali? Kijana akasema, ninauza hizi penseli kwa sababu niko na maono ya kujenga hospitali. Na hii hospitali nataka kujenga, kulingana na pesa za Kenya, ilikuwa hospitali ya shilingi milioni 42. 42 million. Na kijana alikuwa ameanza safari na anauza penseli, at least 42 million na aweze kujenga hospitali. That is commitment. Praise the name of the living God. Hallelujah. Brethren, you can be committed. Hata kama unauza jugu karanga, be committed kwa jugu karanga. Kama unauza uji, be committed. Sio kuuza uji ati wakati giza imeingia usionekane vizuri. Be committed. Whatever the Bible says, whatever you find to do, do it with all your heart. That is my principle. Whatever I find to do, mimi nikielekea kufanya jambo hivi silali. Hata kuota ninaota na hiyo. Kama unauza uji, ota na uji. Praise the name of the living God. Be committed. Be serious. Na uamini ya kwamba hiyo uji, hiyo jugu karanga itanunua gari, itakununulia plot, itakujengea nyumba. Na wacha nikwambie, ukiwa committed, unaamka asubuhi mapema, unaziuza mpaka jioni, utaanza kujipatia pesa. Ukiambia watu wa maofisi watatamani kuresign, wakujoin. Why? You are committed. Praise the name of the living God. There is nothing that can succeed without commitment. Sometimes we make decisions, but we are not committed to those decisions. Do you know, even if your decision is very good, but you are not committed to that decision, it cannot work. You can make a good decision, but if you are not committed to your decision, it will never work. Praise the name of the living God. Be committed to every decision that you make in your life. If you make a decision, live to it. Tell God, give me grace. I have purpose to do this. Give me the grace to do it. Commitment in the decision you make. If you make a decision to read the word, if you make a decision to pray, every decision you make in your life, be committed and God will bless you. Without commitment, you cannot be able to live to your decision. Number 3, paying the price. Paying the price. Every great cause have a great cost. You have to be committed to your decision. If you want to accomplish much, you have to sacrifice much. If you give nothing, you receive nothing. Praise the name of the living God. Hallelujah. When nothing is given, Nothing is received. If there will be leaping, there will be weeping. Praise the name of the living God. People don't want to weep, but they want to leap. Be willing to weep so that you may leap. So the decision you make, there will be a cost attached to that decision. And somebody said, the greatness of a man is determined by the cause he lives for and the cost he is willing to pay for it. I can be able to tell your greatness by knowing the cause you have chosen and the cost you are willing to pay for it. There are people who can only amount to nothing because the cause, ile njia wamechukua na ile gharama wanataka kulipa, hawawezi kufanyika chochote katika maisha. Mtu yeyote atafanyika mtu mkubwa katika maisha, kuna njia atachagua na kuna gharama atakuwa tayari kulipa. Hallelujah. Praise the name of the living God. You must be willing to pay the cost of your decision. Kuna gharama. Wakati wewe ni kijana umeamua kuishi maisha matakatifu, kuna gharama. Praise the name of the living God. Haitakuja tu. Wakati umesema nataka nitembee na upako, Mungu anitumie, kuna gharama. Hata Yesu mwenyewe alisema mtu yeyote akiamua, you make a decision to build a tower, that person should sit down and count the cost of the tower and see if you have enough, so that you don't begin and when you are in the middle you are not able to complete what you began. Kwa hivyo unaweza kuwa na decision ya kujenga mnara, lakini hautaki kuhesabu gharama. Ndiposa watu wengi unaona they make a decision, they make resolutions for the new year, but when the new year comes, they are not able to act on their decisions and their resolutions. Why? Because they forgot to do one thing, the costs. Gharama. Mpendwa, kama hautakubali kugharimika katika maisha haya, pengine uwe mwizi, hata kama ni mwizi wa karamu, uibe. Lakini kama utafanikiwa katika maisha haya, be ready to work hard. Diligent hands will rule. You can rule in your area. If you are a career person, if you are a business person, if you are called in the ministry, you can rule the hands. Bidii, kukubali gharama. Hallelujah. Kuondoa uvivu. A little sleep, a little slumber, a little folding of hand, and then poverty will come upon you like an armed man. Why? Because you are not ready to pay the cost. Hallelujah. Kila mtu akilipa gharama, hata kama ni ya kuomba, ataona matokeo. Akilipa gharama hata kama ni biashara, ataona matokeo. Ukimake decision ya kwamba utaomba katika mwaka ujao, kuna kuwa na gharama. Kama ni kufunga, usifikiri ati watu wanafungaga na hawasikii njaa, magoti inakwisha nguvu. Lakini unasema anyway, niliamua sitakula leo, hata magoti ikwishe nguvu, najua ni uso wa Bwana ninatafuta. Hallelujah. Every decision you make, consider there will be a cost. Na watu wengi ambao wamefanyika watu wakubwa, it is because they made the decisions na wakakubali kulipa gharama kubwa za yale mambo walioamua, na baadaye wakafanyika watu wakubwa. Your decisions are going to determine your destiny. I am what I am today because of the decisions I made some years back. And I am going to become what I will be because of the decisions I am going to make. If I make the wrong decision, they are going to cost my destiny. If I make good decisions and I don't implement them, they are not of any good. Hazitakuwa na matokeo kwa sababu niliamua kufanya mambo mengi, lakini sikuhesabu gharama, sikufanya chochote. I always tell young people, there are people who look at you and they envy you. Wanasema, if I could be given a chance to begin again. Wale hata muko secondary, muko university, muko college, kuna watu huwa wanasema, if I was given that chance ya kulipiwa school fees, ningesoma usiku na mchana.
Sasa hii sasa mtu ni mama, ni mzee, hakuna mtu wa kukusomesha, ni watu wanakuitisha school fees. Lakini saa hizi ndio unaona ya kwamba kama ningerudi hapo singecheza tena. Bwana apewe sifa. Wrong decisions can cost you your destiny. And when you are dormant, you are not making any decision. You can never progress without making decision. Your progress is determined by the decisions you make. Decisions can break or they can make you. So if there is an area you have to be very careful, you have to be very careful in the area of decision making. Any decision you make, be very careful. Make it prayerfully. Tell God, help me. I am just about to make a decision. When I am making a decision in my life, I continue lifting my hand, my heart before God, always telling God, God, help me, help me, help me. Asking God to have mercy upon me so that I may be able to make the right decision. Because a decision can make you, a decision can break you, a decision can make you to progress, a decision can make you to retard the progress you have made for many, many years. You can go back to zero because of a decision that you made in your life. Decision making determines your destiny. If you make cheap decisions, you are not going anywhere. You can make decisions that are going to change your life completely. If you are a young person, make the right decisions. If you are a family person, make the right decision. Each one of us, I want to pray to God that God will help us, that the decisions we are going to make, they are going to help us in the name of Jesus. Praise the name of the living God. You can covenant with God with your body and tell God, I will never sin to God with my body in the mighty name of Jesus Christ. Wacha iwe ni vita ya kupigana ya kwamba umefanya agano na mwili wako, mimi sitafanyia Mungu dhambi. Praise the name of the living God. Make a decision. Vikao vyote vya gossip, wachana nazo. Hallelujah. Watu wote wanaongea mambo ya wengine na gossip, wachana na wao. Make a decision. Mbweha wadogo waondoe, wanaharibu mizabibu wakati inapochanuka. Toka. Wacha mtu wa kudharau. Bwana apewe sifa. Lazima upoteze ndio upate. Ukitaka marafiki wa juu, poteza hawa wa chini. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Little minds zinazoongea juu ya watu. Average minds huwa zinaongea juu ya event. Hiyo suti uliona naye pastor, si uliona ilikuwa na laini mbili? Halafu Hiyo nguo uliona na mama fulani, si ilikuwa ni mtumba amepiga pasi? Halafu hiyo ni mawazo madogo huwa inaongea discuss watu. Ukiona wewe ni mtu unakaanga chini kudiscuss watu, you are a simple mind. Decision making determines your destiny. I want to encourage you, make the right decisions. Your decisions are going to separate you and they are going to cause you to rise up from the ground.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days